Pia unaweza kuendelea kujiunga nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii @KBCChannel1 na pia vilevile @WanjiruMbugua.
Katika hatua inayolenga kusitisha operesheni ya usalama katika kaunti za Samburu na Isiolo, waakilishi wadi katika kaunti hizo wameanzisha kampeni ya kurejesha mifugo walioibiwa katika eneo hilo.
Kufikia sasa ng'ombe 16 wamepatikana huku wakazi wakihimizwa kusalimisha ng'ombe wowote walioibiwa.
Waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki aliorodhesha Isiolo, Samburu na baadhi ya maeneo ya Meru kuwa yanayolengwa katika operesheni ya Maliza Uhalifu, huku vita dhidi ya ujangili na wizi wa mifugo vikizidi kupamba moto nchini.
Katika jitihada za kumshawishi waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki kusitisha operesheni ya usalama iliyotangazwa hivi majuzi iliyopewa jina Maliza Uhalifu ya kurejesha mifugo iliyoibwa katika kaunti za Samburu na Isiolo, wawakilishi wadi sita katika kaunti hizo mbili wameanza kampeni kuwashawishi wenyeji kurejesha kwa hiari mifugo wote walioibwa. Viongozi hao waliongoza juhudi zilizofanikisha kupatikana kwa ng'ombe 16 walioibwa baada ya mkutano wa wazee kutoka kijiji cha Larisoro, eneo bunge la Samburu Mashariki.
Tumepata tayari ng'ombe 16 Larisoro, na pia area yangu ya Zebra ya Ngaremara tumepata ng'ombe 12. Na tunajua kwamba ikifika pengine kesho ama kesho kutwa, pengine tutakuwa tunaongea kitu ambaye ya kufurahisha. Kwa hivyo tunakushukuru sana kwa sababu ya ile muda ambayo ulitupatia kama jamii tuweze kujipanga.
Akiwahutubia wanahabari katika kijiji cha Larisoro, mwakilishi wadi wa Waso Kelvin Lemantan na mwenzake Peter Losu waliwapongeza wazee katika eneo hilo kwa kukumbatia juhudi za kukomesha tishio la wizi wa ng'ombe.
Ninaomba waziri, kama vile jana tumekuomba, sisi kama viongozi hapa tuko na changamoto, kuna corridors kama kwangu corridor ya Losesia, hiyo ni corridor kubwa hadi Kom, hakuna watu wanaishi huko. Tunaomba, ninaomba, najua utafanya, utusaidie kutuongezea pia NPR.
Katika mkutano huo majina ya wahalifu 44 kutoka kaunti ya Samburu wanaoshukiwa kujihusisha na wizi wa ng'ombe na ujambazi yalitajwa. Sampara Lengamunyak na Anthony Lirasia ambao ni wazee katika kijiji cha Larisoro walisema kuwa wenyeji walikubali kujitenga na vitendo vya uhalifu.
Tumefurahi sana kwa vile tuliunganishwa hapa na viongozi kwa kitendo ile tumefanyiwa na waizi, na hiyo tumesema tumekataa na tunataka, tumekubaliana na serikali vile anataka na tutamfanyia, kwa sababu hata sisi wizi tumekataa.
Awamu inayofuata ya operesheni Maliza Uhalifu inatarajiwa kulenga Isiolo, Samburu na sehemu za Meru. Kwa sasa operesheni hiyo inaendeshwa katika eneo la North Rift, huku Wizara ya Usalama wa Kitaifa ikifanya kazi usiku na mchana ili kukomesha tishio la ujambazi na wizi wa mifugo nchini. Joseph Wahungu, Dira ya Magwiji.